Yes, okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo Ngosha TV jicho letu na kupeleka kule East Africa. East Africa tunaenda kuangalia ni makundi gani ambayo yanatafuta kuishambulia Uganda, ni makundi gani yanayotafuta kuishambulia nchi ya Uganda. Tukianza na wakati wa vita na mivutano ya kuwania madaraka baada ya uhuru huko Uganda, ilianzisha makundi mengi ya waasi. Mengi ya makundi hayo kwa sasa hayako hai na yale yaliyo hai ni hayafanyi shughuli zao katika Uganda ama sio kitishio cha umoja kwa moja kwa utawala wa Yoweri Kaguta Museveni, ila yapo machache yamebaki kuwa mwiba. Shambulio la Oktoba 24 mwaka 2021 katika baa liliacha vifo vya watu wawili na wengine wakijeruhiwa kwa mujibu wa polisi ya Uganda. Na lile la Oktoba 25 katika basi limesababisha kifo cha mtu mmoja, mlipuko mwenye wa kujitoa muhanga, ingawa aliacha majeruhi kadhaa. Mashambulizi haya yamekuwa siku chache tangu ubalozi wa Uingereza nchini humo Oktoba 14 kuonya una uwezekano wa kutokea shambulio la kigaidi, sanjari na Ufaransa kuonya raia wake wasitembee katika mikusanyiko ya watu. Hii si mara ya kwanza Uganda kuonywa. Mei 2014 hadi Machi 2015, ubalozi wa Marekani nchini humo ulitahadharisha juu ya uwezekano na kutokea mashambulio ya kigaidi ya kujitoa muhanga. Licha ya shambulio yaliyofichwa kutokotea katika miaka hiyo, Uganda imebaki katika tahadhari kubwa tangu mwaka 2010. Swali ni je, ni makundi gani yenye uadui na Uganda yanayofuata kuishambulia? ADF, Allied Democratic Force ADF ni kundi la Kiislamu la siasa kali lililozaliwa Uganda katikati ya miaka 90, lilihamia magharibi mwa taifa hilo kabla ya kutokomea katika misitu ya mashariki mwa Kongo mwishoni mwa miaka ya 90. Kundi hili limefanya mashambulizi mengi zaidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuliko Uganda lilikotokea. Tangu wakati lilipoingia Kongo, limehusika na mauaji, kushambulia vijiji na utekaji, likidaiwa pia kushirikiana na makundi mengine katika misitu hiyo. Kwa miaka mingi, jeshi la ulinzi la wananchi wa Uganda UPDF limefanikiwa kuendesha operesheni zilizoua wapiganaji wengi wa ADF katika mpaka wake na Kongo na kulifanya kundi hilo kutokuwa na nguvu ya kuingia na kushambulia Uganda moja kwa moja. Agasti mwaka huu, vikosi vya usalama vilikamata mtu mmoja kwa tuhuma za kutaka kujitoa muhanga katika mazishi ya Meneja General Paul Lokech aliyewahi kuwa kamanda wa kikosi cha jeshi la Uganda katika misheni nchini Somalia. Taifa hilo lilitupa lawama kwa kundi la ADF kwamba madai ndiyo liko nyuma ya shambulio hilo lililotambuliwa miezi michache baadaye. Mashambulizi ya Oktoba 24 na 25 yakafuata. Uganda imelilaumu ADF vile vile. Kundi la dola la Kiislamu limejikita zaidi Mashariki ya Kati, liliibuka wakati wa ghasia za michipuo ya Kiarabu, Arabic Spring, baada ya vita vikali katika utawala wao wa Kiharafa ulianza kuondoshwa kuanzia 2016 katika nchi ya Iraki na Syria. Kwa sasa linatekeleza mashambulizi ya kulipua mabomu katika mataifa ya Mashariki ya Kati na nje hapo katika mataifa ya Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Kundi hilo limekita kambi katika ukanda wa Sahel. Ingawa Uganda haina uadui wa moja kwa moja kwa umoja na magaidi hao, baada ya shambulio hilo la Oktoba 24 lililoua katika baa Dola ya Kiislamu iliibuka na kudai kuhusika na tukio hilo.
Serikali ya Uganda kwa upande wake kupitia jeshi la polisi limenyoshea kidole kundi la ADF. Kwa nini Uganda ina laumu ADF na sio dola la Kiislamu? Tangu mwaka 2017 ADF ilianza kuwa na ushirikiano na dola la Kiislamu na kutangaza utiifu kwa kundi hilo miaka michache baadaye. Kwa sasa ADF linajulikana pia kama dola la Kiislamu la Afrika ya Kati ISCAP. Utilifu huo ndio uliokusumia dola la Kiislamu kudai kuhusika na mashambulio yaliyotokea katika baa na basi siku chache zilizopita. Septemba 18 mwaka huu, taifa la Kongo lilikamata raia wa Jordan kwa tuhuma za kuwa mfuasi wa dola la Kiislamu. Alikamatwa katika eneo la Masikabo karibu na mji wa Ben jimboni Kivu ya Kaskazini ambako ADF wanaendesha shughuli zao. Taarifa zinaeleza huyo ndio mtu wa kwanza asiye Mwafrika kukamatwa Kongo kwa tuhuma za kuhusika na dola za Kiislamu. Tangu wakati huo hadi sasa bado serikali ya Kongo haijatoa taarifa za ziada kuhusu na kumhusu. Al-Shabaab. Somalia iko katika machafuko kwa miongo mitatu sasa. Umoja wa Afrika AU ulipoamua kupeleka vikosi vya walinda amani mwaka 2007 kilijulikanacho kama Emission, Uganda ikawa mchangiaji katika kikosi hicho. Mataifa mengi yaliyo katika misheni ni Burundi, Ethiopia, Nigeria, Djibouti, Kenya, Ghana, kuyataja na uchache. Mataifa haya yote yatazamwa na Al-Shabaab kwa jicho la adui. Licha ya kuwa vita dhidi ya Al-Shabaab havijafika hata mwanzo na mwisho, vikosi vya Emission vimefanikiwa pakubwa kulikata makali kundi hilo na kulitoa katika mji mkuu wa Sudani na Mogadishu na mji mingine. Tarehe 11 Julai 2010 Al-Shabaab ilikiri kuhusika na shambulio nchini Uganda kwenye uwanja uliofurika mashabiki waliokuwa wakifuatilia fainali ya kombe la dunia iliyochezwa Afrika Kusini. Watu zaidi ya 70 waliuawa na wengine kujeruhiwa. UHLMF Uganda Mohammedan Liberation Movement Force UHLMF ni kundi la waasi lililoanza mashambulizi mwaka 2016 kwa mujibu wa ripoti ya jeshi la polisi la Uganda. Ripoti hiyo inaeleza kundi hili limetekeleza mashambulizi matano tangu 2016 hadi 2021 wakilenga kambi za jeshi la ulinzi la wananchi wa Uganda UPDF. Mashambulizi yote yalizimwa na wanajeshi. Katika baadhi ya mashambulizi waasi walifanikiwa kuua wanajeshi kadhaa, huku wanajeshi wakifanikiwa kuua waasi na kuwakamata baadhi yao. Kundi hili linatokea Uganda ingawa inajificha katika misitu ya Kongo. Siku moja baada ya shambulio katika basi, akizungumza na vyombo vya habari, msemaji wa jeshi la polisi UPDF Fred Enanga alieleza ADF limeunda kundi la kufanya mashambulizi Uganda, limesajiliwa na kupewa mafunzo ya kulipua mabomu na kushambulia maeneo mbalimbali. Mkurugenzi wa polisi ya kimataifa upande wa Uganda, Interpol, Charles Birungi ameliambia gazeti la Daily Monitor siku ya Jumatatu Oktoba 25 lililo wazi ni kuwa kumekuwa na ongezeko la kitishio cha ugaidi kutoka dola la Kiislamu Al-Shabaab ADF na Ansar al-Sunna Amal Shabaab wa Mozambiki. Wakati polisi ya Uganda ikikiri ADF kusajili na kutoa mafunzo ya kulipua, kwa upande wake mkurugenzi wa polisi ya kimataifa ametoa onyo kwa vijana wa Kiganda wasio na ajira wasikubali kurubuniwa na makundi hayo pindi yakija kwa lengo la kutaka kuwaajiri.
Ni taarifa kutoka kule nchini Uganda. Tumeweza kuona ni makundi gani ambayo yameanza kuweza kuhusika katika kuishambulia ambayo yanosuspectiwa. Hayo ni tangu mwaka 2021 ADF ilianza kuwa na uhusiano na dola la Kiislamu na kutangaza utiifu kwa kundi hilo miaka michache baada. Kwa sasa ADF linajulikana pia kama dola la Kiislamu la Afrika ya Kati ISCAP. Kwa tumeona kunao ISP, kunao Al-Shabaab, kuna UHLMF, Uganda Mohammedan Liberation Movement Force UHLMF. Hilo ni kundi la waasi lililoanza mashambulizi mwaka 2016 kwa mujibu wa ripoti ya jeshi la polisi la Uganda. Ripoti hiyo inaeleza kundi hili limetekeleza mashambulizi matano tangu mwaka 2016 hadi mwaka 2021 wakilenga makambi za jeshi la ulinzi wa wananchi wa Uganda. Kundi jingine tumeweza kuliona hapa, makundi jingine kwa hawa wanajeshi wa ADF wameweza kujizatiti na kuweza kuwatoa tahadhari kwa watu wasiweze kukaa katika mikusanyiko ya makundi wengi, ambapo sasa hivi bado hali ya amani haipo sawa. Maana toka Agasti mwaka huu vikosi vya usalama vilikamata mtu mmoja kwa tuhuma za kutaka kujitoa muhanga katika mazishi ya Meja Jenerali Paul Lokech aliyewahi kuwa kamanda wa kikosi cha jeshi la Uganda katika misheni nchini Somalia. Kwa hiyo hapo tumeweza kujua wakati wa vita na mivutano ya kuwania madaraka baada ya uhuru, Uganda ilizalisha makundi mengi ya waasi. Mengi ya makundi hayo kwa sasa hayako hai na yale yaliyo hai hayafanyi shughuli zao katika Uganda ama sio kitishio cha moja kwa moja kwa utawala wa Yoweri Kaguta Museveni, ila yapo machache yamebaki kuwa mwiba. Ni taarifa kutoka kule nchini Uganda. Ni makundi gani yanayotafuta kuishambulia nchi ya Uganda? Ndiyo mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Basi jaribu kubonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kilichotokea pande zote za dunia, na watakieni siku njema na ufuatiliaji sahihi wa vipindi vyetu hapa Ngosha TV. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi hususan asubuhi na mapema mubashara. Naweza kukusomea magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote. Inawatakia siku njema, shukran sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.